Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Anayesali apate burudani. Lakini anakusalisha mtu sauti kama chura, halafu anasoma idha waqa'atil waqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba khafidhatun rafi'a idha rujjatil ardu rajja wa bussatil jibalu bassa mubta. Sasa ule uko nyuma unachoka kwanza, haikuvutii, alafu kae uisikilize muda mrefu, alafu sauti hana, alafu anachukua mapande marefu. Kama huna soma inatainaka wala asri, baba tumalizane mimi na wewe. Lakini kama una sauti nzuri ya kuweza kuwaburudisha watu, sababu sala nayo ni sehemu ya burudani, unafanya ibada umeburudika. Tumefahamiana? Halafu msikiti una madirisha mazuri au una hewa nzuri, ventilation inapita, eh? Sio unasali huku mara nyuki Allahu Akbar, eh? Halafu imamu anarefusha. Kuna mtu kaja nyuma yako ananuka vumba, Allahu Akbar, eh? Pena samaki yenyewe puju au kikande, hampatani. Ndio wana misikiti mingine siku hizi wanaweka zile sabuni, sio sanitizer nini, angalau kidogo kama humu mmefukizwa udi albahari leo ukafukiza udi humu ndani mlipoingia, mna kama harusi.
Maalumu utuibie sauti mbaya, umetuibia ya imamu. Leta na sauti.
Mimi sina bahati mbaya, ndio maana siko imamu mie. Haya bwana, iko siku nitakuletea. Ala kule hali. Kwa hivyo ibada nayo ni sehemu ya burudani. Ruwiya anhu annahu raa rajulan, imepokewa kwake kwamba yeye alimuona mtu mmoja yusalli salatan khafifatan, anasali sala nyepesi haraka haraka. Falamma faragha min salati, alipomaliza kusali kwake, da'ahu, alimwita ilayhi kwake, waqala lahu, akamwambia yabna akhi, e mtoto wa ndugu yangu. Hii ni lugha ya adabu, anahisi kama ni mwanawe, akamwambia mtoto wa ndugu yangu. Sisi tunasema Waswahili muda kwa moja, e mwanangu we, ama kanat laka inda rabbika jalla wa azza haja, kwani wewe hukuwa kwa Mola wako mtukufu aliyetukuka una mahitaji yoyote? Umefanya haraka namna ile, Mungu humuhitaji? Huna haja yoyote kwa Mwenyezi Mungu, mbona una haraka sana? Mwenye kuomba hawi na haraka. Wallahi, akaambia na hapa kwa Mungu, inni la as'alullah tabaraka taala fi salati kulla shay'in hatta almilha. Mimi nakwambia hivi, na hapa kwa Mwenyezi Mungu namuomba Mungu katika sala yangu kila kitu, hata chumvi namuomba kwenye sala. Nikiwa na shida ya chumvi basi namuomba Mungu kwenye sala. Na sali raka zangu mbili na mle ndani ikifika wakati kumaliza naomba dua, ya Rabbi, leo sina chumvi, sina sukari, pesa yangu kidogo, wanangu wana njaa. Haya, wewe usifanye kama mimi, basi ndio siku zote humhitaji Mungu kwa jambo lolote, atakuomba utaki. Ana maana kubwa sana. Iko misimamo imekuja hapa katikati kusema baada ya sala pasiwe na dua, lakini wanaokwenda na misimamo hii wanasikitisha kuwa na wao hata wao binafsi hawaombi dua. Maana angalau kuwa imamu aombe dua sawa, okay, tunasema hiyo haipo mathalan. Sasa maliza sala wewe basi angalau unyanyua mikono muombe Mwenyezi Mungu. Hawafanyi. Sasa ukiendekeza sana mitazamo kama hii utafika mahala itakuwa hakuna mahala mtu anaomba dua popote. Utaomba wapi dua? Mpaka uende Maka. Wanakwenda Maka wangapi? Hai, lazima uwe na muda wa kumuomba Mwenyezi Mungu. Na ndio maana hii za kuomba kwenye misikiti ni kwa sababu wengine ndio hawana hiyo muda, wafahamu, hawana nafasi, inatuponesha tunaokoka okoka. Haya tendeni, ndio misimamo, kila mmoja na msimamo wake. Lakini wewe unasema mpaka chumvi na sisi mpaka kibiriti. Wakana Urwa bin Zubair ridwanullahi alayhi sakhiya al-yadi, alikuwa Urwa bin Zubair Mwenyezi Mungu amwiradhi, alikuwa mkarimu wa mkono, yani anatoa sana. Samhan, tena msamehevu. Jawadan, tena mkarimu. Wa mimma uthira, na katika kilichopokewa an judihi, kuhusu ukarimu wake, annahu kana lahu bustanun, kwamba alikuwa na shamba, wanaita bustani, make yale mashamba yalikuwa karibu na eneo lile analoishi mtu, inakuwa kama ni bustani lakini ni shamba dogo. Min a'zami basatini Madina, katika kubwa ya mabustani au mashamba ya Madina. Adhbul miyahi, tamu maji yake, kuna maji umochemchemu nzuri sana. Dhalilu lashjari, ina vivuli miti yake.
Basiqun nakhili, ina mirefu mitende. Wanakhla basiqatin laha tal'un nadid rizqan lilibadi. Sura gani hiyo? Qaf eh? Haya. Wamo vijana mashallah, tunapenda namna hii eh? Urithi huu tunaumwaga inshallah, watakuwa warithi wetu na wataendeleza inshallah ilmu hizi eh? Wakana yusawiru bustanahu tawala alami. Yusawiru kasema namba moja chini, yani anaiwekea uzio. Yaj'al libustanihi suran, alikuwa anaitia uzio kama vile senyenge hiyo bustani yake mwaka mzima anaiwekea uzio kama vile miti, ana vijiti vijiti, fito fito anazungushia kwa mwaka mzima, ile bustani ina uzio senyenge. Lihimayati ashjarihi min adha almashiyati, kwanza kwa kuilinda miti yake na maudhi ya mifugo, maana pale ngamia wanaweza kupita, kondoo eh? Wa abathi asibyati, na mchezo wa watoto, maana watoto wanaweza wakaenda wakacheza, wakakanyaga miti, wakavunja, wakafanyaje, wakaangusha vitu, wakachuma vitu bado vichanga. Na hii tunalijua sote, mimi na Bingafle tumefanya sana tulipokuwa wadogo mambo haya, kachezea mabustani ya watu Jamhuri Garden pale, kazichuma smini hata bado hazijawa tayari yule, akiziona tu chwa ananyakua. Haya, ala kule hali ndio utoto eh? Tumepita wengi katika mambo kama haya. Hata idha ana awanu rutabi, mpaka zitakapofika nyakati za kuiva zile tende, wa ainati thimaru, na yakawiva matunda, wa tabat, na kuwa mazuri, washtahatha anufusu, na yakatamaniwa na nafsi, yani watu wakayapenda, basi kasara haitha bustani, ndo hapo anavunja uzio ule wa shamba lake lile, fi akthari min jihati, katika pande nyingi sana, liujiza nasa dukhulahu, ili awaruhusu watu wapite. Yani ule uzio hauko kuwalinda watu wasifaidike, uko kuyalinda matunda yasiharibike. Halafu yakishakuwa tayari uzio hauna haja, anauachia ili mtu akipita achume ale. Huo ni ukarimu wa aina yake. Make kwanza kayalinda yasiharibike, halafu karuhusu watu wafaidike. Si kuna watu siku hizi kwenye mashamba wanafuga nyoka. Chatu linafugwa kwenye shamba, chatu la kufuga, ukiingia linakutimua. Wengine ndo hawa afadhali wa chatu, wengine wanaweka mashetani, ukichukua unapata wazimu. Haya bwana. Kwa hivyo hayo alikuwa akiyafanya. Fakanu basi wakawa yulimuna bihi dhahibina aibina. Namba tatu nasema yulimuna bihi yadkhuluna, wakawa wanaingia kwenye bustani hiyo, wanakwenda na kutoka. Wayakuluna min thamarihi, na wanakula matunda yake. Ma ladha lahumul aklu, yale ambayo yamekuwa mazuri kwao kuyala. Wayahmiluna minhu, wanabeba katika hayo. Ma taba lahumul hamlu, yaliokuwa mazuri kuyabeba. Wanaotaka kuyachukua wanachukua, wanaotaka kula wanakula, wanakwenda zao bure, kaachia wazi. Hapa nafikiri zamani ilikuwepo shamba darasa la Wizara ya Kilimo, sio kule Kilombero, Kilombero ya Unguja ile. Lilikuwepo shamba darasa, ilikuwa wakati mwingine mnachukuliwa wanafunzi wa skuli nzima wa mwaka mmoja hivi, labda mwaka kama darasa la 7 la 8, mnakwenda kukagua kule kilimo, halafu mnaruhusiwa kula shibe yenu pale. Lakini msisuke mapakacha tu mkaondoka na vitu. Mnakula mapapai, mnakula nini, sijui limekufaje. Lilikuwepo, nakumbuka tuliwahi kwenda safari moja ya serikali, ilikuwa mashamba darasa ya kufundisha mambo kilimo,
Zamani palikuwa na garden ya Business Arms ile fungu pale pale chini pale.
bustani, na watu walikuwa wanaruhusiwa kwenda kula.
Wanakwenda tena kwenda skuli matunda tena imejengwa kote.
Hayo mambo yalikuwepo hata hapa kwa tunayazungumza sasa hivi, lakini hata katika nchi hii tulikuwa nayo ile botaniki. Botaniki ziko mbili, botaniki ile ya kule wapi Dunga, wapi botaniki iko wapi Dunga iko wapi? Watu wazima mshasahau, kuna bustani moja inaitwa botaniki ilikuwa Dunga nafikiri. Saidi ukumbuke wewe. Zilikuwepo bwana, hapa tulikuwa tunayo mambo kama haya. Hii Zanzibar. Nitajikumbusha vizuri tu, tutakuja kutoa takwimu siku nyingine hapa. Yalikuwepo hapa hapa mambo kama haya. Yeye anatupeleka mbali kweli kweli. Haya. Kwa hivyo ndio hali. Tumefahamiana eh? Basi wanakula na kila kitu. Wakana kullama dakhala bustanahu, na alikuwa kila akiingia kwenye bustani yake au shamba lake, hadha hilo, raddada, hurudia rudia qaulahu jalla wa azza, kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema, walaula idh dakhalta jannataka qulta ma shaa Allahu la quwwata illa billah intarani ana aqalla minka malan wa walada fa'asa, alafu akamwapiza eh? Suratul Kahfi hiyo.
Sura Al-Kahfi kaitizame katika aya 39. Basi walaula, yule mwenzake alimwambia, kwa nini idh dakhalta jannataka, ulipoingia kwenye shamba lako, qulta, usingesema masha Allah, ametaka Mwenyezi Mungu, la quwwata illa billah, hakuna nguvu isipokuwa itokayo kwa Mwenyezi Mungu. Basi naye alikuwa anajikumbusha asije akafanya kiburi, kwa anajipa mawaidha yeye mwenyewe kwa lile shamba lake. Wa fi dhati sanatin, na katika mwaka mmoja, min khilafati al-Walid bin Abdul Malik, katika ukhalifa huyu al-Walid bin Abdul Malik, sha Allahu jalla wa azza, alitaka Mwenyezi Mungu mtukufu an yamtahina Urwa, kumpa mtihani Urwa bin Zubair, imtihana, mtihani ambao la yathbutu lahu, hawi imara kwa mtihani huo, illa dhawul afida, isipokuwa watu wenye nyoyo au wenye vifua, alati ambavyo ghamaraha imanu, vimegubikwa vimefunikwa na imani, wa atraaha alyaqinu, na vimelindwa na yaqini, yani uhakika wa kumwamini Mwenyezi Mungu. Kama kifua hakijajaa imani na hakijawa na ngome ya kumwamini Mwenyezi Mungu, utapata matatizo kabisa. Hebu tuone mtihani gani? Faqad daa khalifatul muslimina Urwa, kwani huyu khalifa wa Uislamu alimwita Urwa bin Zubairi li ziyaratihi fi Dimashq, katika kumtembelea katika mji wa Damascus. Na meona Damascus kwa Kiarabu fasaha inaandikwa Dimashq. Unaona ilivyoita Kiarabu, dali na kisra, mimu ina fatha, shini na sekna, na kafu ina fatha, itategemea Arabu yake, kwa sababu ismu la yansarifu hapa ndio ikawa Dimashq, eh? Lakini itakuwa Dimashqu, na hii Dimashqi haikubali kisra, hii ismu la yansarifu wala tanwini. Kwa hivyo fi Dimashq, lakini wazungu wanatamka Damascus na sisi ndio tumezoea kusema Damascus, eh? Lakini Dimashq, na wengine wanasema Demeski, hasa katika vitabu vya Biblia inaitwa Demeski. Basi akamwita katika mji wa Damascus, Syria. Falabba da'watahu, wakaitikia wito wake. Wasahiba ma'ahu.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.